Kabla mnataka kumsikia Diamond kidogo akiongea?
Kwa kubwa shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Mimi naitwa Nasibu Abdul maarufu kama Diamondplatnumz, mwanamuziki kutokea Tanzania, na leo nimekuja na wanamuziki wenzangu, kaka zangu na dada zangu kwenye tamasha la Wasafifestival, lakini tukasema tu tuwe tofauti kidogo. Tumekuwa tukifanya matamasha mbalimbali, lakini kupitia tamasha hili la Wasafifestival tusije tu kuburudisha na kuchukua viingilio vya watu na kuondoka navyo Dar es Salaam, basi tuhakikishe watu wenye uhitaji tuone tunaweza kuwezesha vipi. Na uwezesho huu tunaamini kabisa isingekuwepo mkusanyiko wa wasanii wote hapa usingewezekana, na ndio maana wote tuko hapa, na kitachotoka licha ya kwamba kupitia mfuko wa ndugu zetu wa Pepsi na Asas, lakini tunaamini kupitia mkusanyiko wa wasanii kusema tufanye tamasha na sisi kama wasanii tuna mtazamo tofauti, umeleta mtazamo chanya. Na tukasema wakati mwingine unaweza kumpelekea mtu pesa pasipo kumpa system nzuri ya kibiashara, inaweza simsaidie. Akafika nyumbani tena akakuta kuna matatizo tofauti, hela yote ikaingia katika matatizo. Lakini ukimpa njia nzuri ya kibiashara itamsaidia kutengeneza pesa za mwendelezo. So tuwashukuru ndugu zetu wa Pepsi, wamesema wanatoa products ambazo zina thamani ya shilingi 60,000 ambazo zitawawezesha kuanza biashara taratibu taratibu na kuwa inaingiza kipato cha kiendelevu. Lakini pia ndugu zetu wa Asas pia wameongezea hapo na kutoa bidhaa za thamani ya shilingi 50,000. Kwa ujumla kuna bidhaa za 110,000. Na tunaamini kabisa, mfano kama mimi nimelelewa na mama, na mama yangu ana mchango mkubwa mpaka kufikia hapa pia, na ndio watoto wengi wa Kitanzania wamelelewa na mama zao. So tunaamini katika kuwezesha nyinyi mama zetu itaokoa vijana na vizazi vingine vingi mtaani kwetu. Na chengine, msiache kutuombea wasanii wenu wa Kitanzania ili jambo hili liwe mwanzo, lakini liwe na mwendelezo zaidi, kwa sababu leo jaji wangu hapa na kakaangu Juma Nature, Dully Sykes, mama yangu Khadija Kopa, ushikamano tulioshikamana kuja kufanya festival ndio umepelekea hata kuweka nguvu ya Pepsi kuona kwamba kumbe vijana wana nia ya kufanya mziki katika biashara kwa nzuri, katika njia kwa chanya. Basi kupitia hawa sisi na mfuko wao wa kusaidia tukawaguse watoto wao. So pengine tusingeweka hiyo kitu isingewezekana. Na kupitia jambo hilo pia ndugu zetu wa Asas wakasema hapana, sisi pia tunawapenda mama zetu, tuwaongezee ili kuanzia leo maisha yenu yabadilike, tuongezee mtaji mwingine
Ufike bidhaa yenye thamani ya shilingi
50,000. So kwa pamoja unapata bidhaa za thamani 110,000, na maombi yangu mimi kwenu
mkazitumie vizuri.
ili ikawe chanzo cha mabadiliko ya maisha yetu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema sasa hivi tupo katika awamu ya viwanda. Viwanda haimaanishi uwe na kiwanda kama cha Diamond Karanga utengeneze karanga, hapana. Unapofungua biashara na kujiajiri hivyo kidogo kidogo, hivyo ndio viwanda vyenyewe. Kwa sababu nini? Kuna mama zetu wengine hapa ambao hawezi kwenda yeye kuuza zile products, ila kupitia yeye anaweza kumchukua kijana ambaye hajapata mtaji bado, akampa akamwajiri pale, akawa anauza hizo bidhaa. Kwa hiyo maana yeye akapata riziki na kijana pia akapata riziki. Ndivyo vitu ambavyo hata rais wetu anataka kuviona. Sasa sisi kama wanamuziki ambao tumetumia muziki wetu katika njia chanya, tunaomba mtuombee sana na msichoke kutusupport ili tufanye mambo mengi sana katika nchi yetu. Asante sana.
Kwa hiyo mtapata bidhaa zenye thamani ya shilingi 110,000. Sasa basi, nikiangalia hali yenu, wengine mnaweza mkazibeba hapa mkaibiwa. Wengine wanaotaka kuuza wenyewe watauza, lakini wale ambao hawana uzoefu na hawana uwezo wa kuuza, nimemleta afisa biashara wa manispaa.
Mnapata fedha. Sasa ukishapata fedha, kama unataka kuendelea na hiyo biashara, watu wa Pepsi, huyo hapa meneja hapa yuko wapi? Huyu hapa, huyu mhehe aliyechelewa huyu ataendelea kuwaletea. Sasa utakuwa umeshauza hizo, unataka kuongeza katoni zingine mbili, anakuongezea katoni mbili, unauza. Mwisho unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa sana kama ukienda vizuri. Nia yetu ni kuwaondoa kwenye umaskini moja kwa moja. Tulijaribu kufikiria tungeleta fedha, yani huyu bwana angeleta fedha, huyu bwana, usingepata wazo la kufanya biashara. Nia yetu tunataka mjifunze kufanya biashara. Na Wolper naye anamkabidhi mwingine Mhanga. Hongera sana, mpokeleeni kama haya kiboko. Huyu ndo mamako Nature wa Iringa ukija. Mkono, shika mkono.